Ndugu Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimepata pigo kubwa kubwa kabisa la unyanyasaji kijinsia, na kwa wanawake wengine iwe mfano kwa kupitia mimi nilivyoumizwa tarehe 27 mwezi wa 3 saa 6 ya mchana siku ya Ijumaa.
Tulia na mimi nitapata mawasiliano yako, utanielezea vizuri. Nimeona taarifa zingine unakwama kwenda nazo hewani. Andikisha pia kwa wasaidizi wangu, nitakupigia ili nipate undani wa jambo lenyewe. Nenda pale kwa msaidizi wangu, andikisha vizuri. Na kikwetu mama akifunga nguo tumboni na akabeba viatu, huwa ina ujumbe wa hali ya juu sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taazima, kitendo hicho cha unyanyasaji, mimi ni dada yako au mimi ni kaka yako, pia wengine mimi ni mama yao. Kitendo hicho kinaumiza mpaka sasa hivi pale mimi nalala wazi. Jeshi la Polisi Manyoni kupitia mkuu wa wilaya limeamriwa kuwa mimi pale ninapoishi sio kwangu, kipande chenye vyumba 4 ninavyotumia frame za kunipatia mimi kipato. Na tangia nianze kuishi hapo nina miaka 20.
Nani kakwambia?
Leo naambiwa eti toka tajiri aje akae, na tajiri kaisha jenga.
Nani kakwambia? Nani amesema hivyo?
Sisi tulikuwa tumekaa tumevamiwa na polisi. Polisi ndio waulize wametoka wamepata wapi hiyo amri ya kuja kunitoa mimi pamoja na wapangaji wangu na mali zao kuharibiwa.